Kama mjuavyo, jina langu ni Askofu Martin Kivuva Musonde, nikiongelea katika eneo la Roma saa hizi katika kanisa kuu la St. Peter au St. Pietro. Nyuma yangu ni ile altari, chini yake kuna masalia ya Mtakatifu Pietro. Na mara nyingi katika nafasi kama hii ya leo, tuko hapa kwa ile mkutano mkuu wa sinodi, sinodi ambayo imekuwa na maaskofu zaidi ya 400 kutoka nchi zote za dunia. Maaskofu, kuna watawa wa kiume, kuna watawa wa kike, na kuna ushauri mwingi wa pia wa wataalamu wa kitheolojia. Katika wiki hii tulio sasa, Jumatatu leo tarehe 23 mwezi ni wa 10, tumeingia wiki ya mwisho ya kumalizia mhula huu wa kwanza katika kipindi cha hii sinodi ya Afrika au sinodi ya maaskofu ambayo imeitwa na Papa Francis. Tumekuwa na mkao mzuri ambapo tunakuongea mambo yetu kwa namna ya kizee, pakatipo wazee hapaharibiki neno. Tumekuwa tunaketi kimakundi ya kutoka nchi mbalimbali ambao mchanganyiko wa makardinali, maaskofu wakuu, mapadri na watawa. Na katika nafasi yetu tuliyokuwa nayo tumejadili mambo mengi. Ni mwamko wa kutuita sote tuwe na mwombo ya mfumo wa kuelekea sehemu moja kama kanisa na kujua ni lipi ambalo linaendelea duniani ambapo tunahitaji kulihusisha. Likubwa zaidi ni ule ushirikiano wetu, kutembea kwa pamoja kama kanisa, kutembea pamoja kama familia, kutembea pamoja kama nchi. Huku tukiwa hupu pia tunawakumbuka wenye changamoto zao za kimaisha, nchi ambazo zina vita, Ukraine, Russia, saa hizi ili tunaita Holy Land, nchi takatifu, vita vyao na wenzao wa Gaza, na kuwaombea hali hii kwamba Mungu aweze kuwaletea amani ambayo inaweza kudumu. Hatukosi kukumbuka nyumbani, tuna ya kwetu tunakumbuka nyumbani. Kuna changamoto za kwetu ambapo bado uhusiano na maridhiano kamili hayajatokezea, kwani tunaona mvuta nisikuvute. Kuna hali watu wanaobomoa mali za watu, kuna changamoto za kipato, mambo yamepanda, sasa tunapata habari mafuta yamepanda. Kwa hivyo tunaelewa kwamba kuna uwezekano kwamba kuna changamoto zake. Jamani, tunawaombeeni, tunaendelea kuwaombea. We are praying for you. We are praying for the church in Kenya. We are praying for the all of Africa and all of our world where the Catholic Church is. We as our bishops, I was one of the representatives in the assembly of the Synod of Bishops. Mimi ni mmoja wao pamoja na askofu mkuu tunayemuita Askofu Muheria Anthony wa jimbo kuu la Nyeri. Na mimi kama mwenyekiti nipende nishukuru sana maaskofu wenzangu Kenya kwa ile sala za kipekee subukia na kuita mwamko wa watu wasali na waombee huu mkutano ambao ni wa kipekee wa 26 na ni wa 16 samahani, wa sinodi ya Maafrika ya sinodi ya maaskofu wakiwa wameshirikishwa wakati huu kwa njia pekee. La mwisho kabisa niwatakie mazuri, niwatakie mema vijana mnaotarajia masomo. Saa hizi tunaelewa mnajiandaa wazazi mnajiandaa kwa ajili ya mitihani mbalimbali. Tuko nasi katika sala hizo. Kuna bado wanang'ang'ana kujiandaa kwa hiyo mitihani. Kwa hivyo wote ambao mnahusika, sisi twapenda kusema hiweni na kujua kwamba tunawaombea. Asanteni sana. Tena la mwisho, muhula huu ni muhula ambapo dunia nzima tumeitwa na mwamko wa kushikana mikono katika kila hali, tuweze kuinua imani yetu, tukianzia familia, tukija nchi katika ni parokia, ni jumuiya ndogo ndogo, ni jimbo, ni nchi nzima, kanisa Katoliki Kenya. Hatuwezi kusonga mbele kama hatuendi njia moja. Tuombee wenye changamoto mbalimbali tunajua, na tuombee pia vionara vyetu wa serikali za kaunti na serikali kuu ambayo inahitaji kushinganisha watu wote waende njia moja. Asanteni sana na kuwasalimu tena nikiwatakia kila heri na nikiwaombea baraka ya Mwenyezi Mungu awabariki sana sana sana, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kutoka Roma nawaambieni asanteni. Mimi ni mwenzenu Askofu Mkuu Martin Kivuva Musonde, ambaye pia ni askofu Mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Kenya. Asanteni na wenzetu wa madhehebu mengine NCCK, kundi letu la ufungamano, tunakutana kuangalia mambo ya nchi yanavyoenda. Tushikane mikono na asanteni sana.